Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yaani hata hamjui taasisi aliyokuwepo Sheikh Kabeke ni ipi, hamjui. Ni ile yaani hiyo inaonyesha namna gani mlivyoshikiwa akili kwamba kuna mtu tu kwa kana wa remote sema jua nani jua unakurupuka.
Na taasisi yako ya JUWAKITA, na taasisi yako ya JUWAKITA, na taasisi yako ya JUWAKITA.
Sasa Sheikh Kabeke hajawahi kuongoza hapa kabla ya kuwa BAKWATA taasisi inayoitwa JUWAKITA, hajawahi kuongoza taasisi hiyo. Haya, kutokubaliwa Sheikh Kabeke hakubaliwi Mwanza. Kazi tu kula hela za watu, anakusanya hela, anasema atengeneza vituo, hafanyi lolote, anapiga tu picha.
Atuambie katika hospitali zile anazochangia za Waislamu ili waweze kupata afya, toka zimechangwa mamilioni ya pesa, atupe mapato na matumizi akiwa anayasimamia yeye, na atuambie mpaka leo ni kitu gani kilichojengwa zaidi ya kwenda akiwa anapiga picha kwenye jengo tu na kuondoka, halafu hatuoni kitu chochote kinachoendelea.
Sasa hizo picha zinapigwa wapi? Kwa sababu nakumbuka tangu mwaka tarehe 17 mwezi wa 11 2022, wilaya zote hakuna wilaya hata moja ilikuwa na hata msingi wa kituo cha afya. Hakuna. Kama imekuwa mpaka tarehe 17, 14 mwezi wa 11 2022 wanakwenda kutokea kwenye jengo, kwenye misingi, kwenye zinafuatuliwa tofari, wanapiga picha, wanasema kwa mwaka mmoja tumeweza kusimamisha hichi. Hela zimeliwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anapiga picha kitu ambacho kipo hakipo. Haya sasa, na kauli zako siku watu wa sheria huko wanasema kauli zako zina tanakudhu ndani yake, yani zinakuumana umana, yani inakuja inakataa. Sasa hivi Sheikh Kabeke asokubalika na hawa Waislamu, anakubalije? Yani wanakubalije hawa wenye kumchukia kukusanya kwao mamilioni ya pesa na akazila na wakaendelea kumwamini kumpa? Jamani, hata kiakili tu kweli, mimi unanichukia, unaweza ukanipa wewe? Sheikh Kabeke yeye hapendwi, hakubaliwi, Waislamu wote hawamtaki. Kisha anaenda kuwachangisha wanampa. Anakula hela. Kisha kituo kimejengwa. Anakula hela. Nenda wilaya Nyamagana sasa hivi. Yaani wewe toka huko au mpigie simu hiyo chawa wako alio huku. Mpigie tu simu kama una machawa chawa huko, apigie simu ambie bani Nyamagana kunafanywa nini? Panafyatuliwa hizo tofali kweli? Kwa tofali zaidi ya elfu ngapi zimetidimia pale, zaidi ya milioni kadhaa. Imepelekwa kule mifuko zaidi ya 500 ya simenti. Zimepelekwa kule zaidi ya milioni kadhaa za fedha. Uliza kwamba hapa ni huko Nyamagana kweli kunafanyika tofali kufyatuliwa na msingi unaandaliwa, uliza. Sasa unachanganya mambo kwamba Sheikh Kabeke hakubaliwi, anakula tu hela za watu. Sasa huyo kweli una hakukubali ndio uende ukachukua fedha zake kweli? Inawezekana? Haiwezekani, haiwezekani. Sheikh Kabeke na juzi katoka kufanya kikao kikubwa na watu mkoa mzima. Wamekuja mashehe wilaya zote, wamekuja waumini. Oh, afanye mapato na matumizi. Subhanallah. Tuje kusomea wewe huko. Sisi ndio viongozi, tuko Mwanza. Sisi ndio waumini tuko Mwanza. Tunaitwa, tunasomewa. Sasa wewe huko Mwanza, Dar es Salaam huko tu. Kwani kanuni wewe nani usomee mapato matumizi huko? Hiyo vitu vingine mpaka vinaudhi. Wewe ni nani uje usomee mapato matumizi? Nani? Au kwa ngapi ulichangia wewe? Unazo? Hauna.
Toka zimechangwa mamilioni ya pesa, atupe mapato na matumizi akiwa anayasimamia yeye.
Sasa mapato tunasomewa sisi. Tunasomewa mapato na matumizi. Kwa hatua hizi tumesomewa mpaka tunaumwa. Yaani unasomewa mpaka unasema basi nimeshaelewa bana, tumeshasomewa. Kwa hiyo habari ya kwamba hawa tukubali. Sasa unataka kujua kama mkubali, njoo. Afu ufanye leo ulikuwa unataka kufanya wewe. Mkaa huku na sheka akae pale. Njoo sasa. Mimi nakuruhusu njoo. Sasa unataka kujua kama nakubalika au la, njoo. Sheikh anaita mikutano kila siku, watu hutokea. Na juzi tarehe hiyo 29 tulikuwa na uzinduzi wa mpango wa awamu ya pili, mkoa mzima tumemiminika pale Shamsia. So umeona kwenye picha, si roho mbaya tu na ugaidi ambao hamtaki kuelewa. Lakini yamerushwa, mmeona. Watu mashehe wa wilaya wamekuja, makatibu wa wilaya wamekuja, makatibu wa kata wamekuja, hatumkubali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sasa wanamkubali, ndio maana wanamwamini, na ndio maana Mwanza sasa ilikuwa haina fikra ya vituo vya afya, sasa ipo. Mwanza BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ilikuwa haina msikiti katikati. Nyie mlikuwa mjui. Si mlikuwa mjui? Si ndio nilikwambia nyie mna akili za kushikiwa? Akili zenu za kushikiwa kwa sababu gani? Eti oh, BAKWATA ina msikiti. Imejenga msikiti gani pale?
Kabeke BAKWATA Mwanza na misikiti.
Tukuulize, Mwanza ina misikiti? Kazi yako Kabeke ni kutisha tisha watu kwa lia hela tu basi. Mwanza Kabeke huna msikiti, hujajenga hata mmoja. Msikiti mkubwa wa Ijumaa imamu wake ni Sheikh Hamza. Msikiti ule wa kule ni imamu wake ni Sheikh Mauba. Aya, Kabeke Mwanza mjini una msikiti gani? Huna msikiti, unasali uchochoroni.
Kuna msikiti unaitwa Mufti Abubakar ibn Zubair ibn Ali kati kati ya mji hapa sokoni, kati kati pale ziliko ofisi za BAKWATA. Kuna msikiti umejengenezwa wa milioni zaidi ya 100. Na Sheikh Kabeke kaujenga ule msikiti ndani ya mwezi mmoja. Swali la Nabi, mswalie Mtume. Kaujenga msikiti ndani ya mwezi mmoja, msikiti wa zaidi ya milioni 150 uko pale. Kuna kigai mwanzo mpaka juu, kigai uko pale. Yuko pale msikiti. Misikiti ya baraza iko kede kede. Iko, si nikutajie maana naona kama nitapoteza muda. Iko si nikutajie, si nitapoteza muda. Iko kede kede misikiti ya baraza. Sasa unataka kujua kama haipo au ipo, njoo sasa. Afu sasa uone, njoo. Njooni. Simetaka mjue kama misikiti ya baraza ipo au haipo. Njooni. Lakini leo nimekupa tu ni mfano msikiti uliotengenezwa kwa mwezi mmoja, msikiti wa milioni 150 chini ya Sheikh Hassan Kabeke. Katengeneza msikiti pale mkubwa na misikiti mingi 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 ambayo kwa idadi siwezi kutajia kweli, nitakuwa napoteza tu ule muda. Kwa hiyo habari zako za kwamba Sheikh Kabeke hakubaliki ni kama ni hoja ambazo ni mfu kwa kweli. Sisi tunamkubali na tunampenda sana shekhe wetu, kiongozi wetu, na inshallah na kila siku tunamwombea kheri. Tunajua kaita mabadiliko makubwa makubwa mno. Kama yani mabadiliko ambayo ukianza kuyahadithia hayana mfano wake. Kisha Sheikh Kabeke ndo chanzo cha migogoro. Inabidi nikuulize, si mgogoro gani unaojua wewe ambao yeye Sheikh Kabeke ndo mwanzo?
Kabeke huyu huyu ambaye tunamzungumzia leo ndiye mtu ambaye anayeongoza kwa mafarakano katika mkoa wa Mwanza.
Navyojua misikiti kadhaa hapa Mwanza kabla ya Sheikh Kabeke kuwa sheikh wa mkoa ilikuwa ina migogoro kila siku. Kwa mfano msikiti wetu mkuu wa Ijumaa kuna migogoro kwa muda mrefu. Baada ya Sheikh Kabeke kuingia, nenda kasali pale sasa hivi, husikiwi chawa, husikiwi kiroboto, husikiwi chochote. Amani na utulivu kwa busara na hekima za Sheikh Kabeke. Kabla ya Sheikh Kabeke hapa Mwanza ilikuwa kuna huu madhehebu, leo mimi Ansari Sunna, leo mimi Shia, leo ule ni kadha wa kadha. Sheikh Kabeke amekuja anasema hapana, tuiishi slogan ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, taasisi zote ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA ni ndugu zetu, Waislamu wenzetu, tuishi nao, tusitukanane. Leo Mwanza ni amani, husikii Shia, sio husikii nini, wote ni kitu kimoja. Huo mfarakano umetoka wapi? Masjid al-Juma ni msikiti ulikuwa na mfarakano, lakini tangu Sheikh Kabeke pakuna amani. Nenda Masjid Raudha, kwa kuna matatizo, leo ni amani. Nenda Masjid Lukmani kule Mswahili, zamani ilikuwa ni shida, leo amani. Uenda si wapi Khairudidi si Mkolani, leo amani. Nenda si wapi, leo amani. Migogoro imetoka wapi? Subhanallah, migogoro imetoka wapi? Wewe unaambiwa na nani kuna migogoro? Hiyo ndo misikiti iko mjini haswa, na ndo ilikuwa ina shida, sasa ina amani. Migogoro hiyo unaisema itoka wapi shekhe? Subhanallah. Kwa hiyo Sheikh Kabeke kwa kweli alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutatua makesi migogoro iliyokuwa ikirindima katika. Mimi nataka utokee useme tu mmoja tu mgogoro Sheikh Kabeke ni chanzo cha msikiti fulani mpaka hivi hawaelewani. Sheikh Kabeke mahala fulani yeye ndio chanzo cha kutokuelewana. Hivyo tu. Usishe kusema kwamba Sheikh Kabeke ndio chanzo cha migogoro. Ni maneno tu kila mtu anaweza akasema. Ni kama yule alikiota amejenga angani kisha akiamka hana lolote. Haiwezekani. Ni maneno tu mtu anaweza akasema. Kwa hiyo kwa upande wa migogoro Sheikh Kabeke ukweli ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amemuhifadhi katika eneo hilo, na sio chanzo bali yeye ni chanzo cha kutuunganisha. Na kwa wale waliona maulidi ya mkoa, hata Sheikh Msafiri Kitumbo, shekhe kutoka Shinyanga, alikuja akasema alhamdulillah, kwa Mwanza kwa sasa imepiga hatua kubwa sana. Mwanza kwa sasa ndo ni mkoa pekee husikii Answari kumtukana nini, kumtukana Suni, wala Suni kumtukana Answari, Suni kumtukana Shia, huyu kumtukana hivi. Ni Mwanza pekee. Kisha unasema Mwanza ina migogoro. Imetoka wapi? Hakuna kitu cha sampuli hiyo. Hakuna chuki katika sampuli hiyo. Kisha umekuja kueleza habari za Sheikh Kabeke anauza maji. Sheikh Kabeke anauza maji. Sasa hapo nashinda nikuulize, si tuwaulizeni au maji alimuuzia nani na wapi? Nyumbani kwake ndio anafunga maji wanauza?
Yeye anatembeza maji au kuna kijiwe anachofanya dua anauza maji? Ninavyofahamu mimi Sheikh Kabeke ndo katika watu wanaopinga mpaka wale wanaotoka huko watoka kuja kuuza maji hapa.
Hivi kweli shehe wa mkoa ukafanya kazi ya kuwa unauzia watu maji? Shehe wa mkoa, hiyo ndio kazi? Eti unafunga maji unauzia. Haya, walimu wa madrasa na wao wauze nini? Kabeke wewe.
Yeye anauza maji. Sheikh Kabeke sio mtu muuza maji wala hafanani na kuuza maji. Kwa sababu ninavyofahamu mimi kwa mashehe na watambua Mwanza, Sheikh Kabeke ndo shehe ambaye anaingia kuwa shehe wa mkoa, ana usafiri wake, ana gari lake. So moja zaidi hata ya moja, ana nyumba zake, ana kila kitu chake. Sheikh Kabeke ndo shehe ambaye haishi kwenda msikitini kuchangisha akamwambia nipeni. Sheikh Kabeke haishi hivyo. Na kama unajua wewe sema, sema. Sheikh Kabeke yuko huru, wewe sema kwamba mimi Sheikh Kabeke tunajua wewe unaendaga mahala fulani unafanya dua unauza maji. Sio mseme achini uongo uongo, kulisha tu maneno ya uongo uongo. Sheikh Kabeke sisi tunafahamu wewe unaendaga msikiti fulani unachangisha sadaka wanakupa unakula. Hatujawahi kuona wala kusikia. Hatujawahi kuona wala kusikia katika mkoa wetu wa Mwanza. Hatujawahi kuona kweli. Labda kama ameshakuja Dar es Salaam akafanya hivyo. La, ile kwa Mwanza. La, Sheikh Kabeke sio muuza maji kwa kweli, wala hajawahi kufanyisha dua akaita. Sheikh Kabeke huwa anawaambia watu hivi kwenye dua. Hata akiwa kuna dua ya jama ya mkusanyiko, huwa anawaambia watu kama una fedha kanunue maji wailete hapa yaombewe dua. Na hayo maji ni dua hii tunayoiombea ndio Mwenyezi Mungu atie nguvu ya kusaidia, ila sio kwamba nitakudanganya nimeanunua Jordan, nimeanunua wapi. A a. Kabisa. Anasema kabisa habari ya kuja kuambiwa maji yametoka Jordan, yeye hiyo hana hizo habari, hakubaliani nazo. Kisha anauza maji vipi? Sheikh Kabeke hauzagi maji bana. Sheikh Kabeke hauzagi maji kabisa. Hauzagi maji kabisa. Na wala sio shehe omba omba. Ndio katika mashehe Mwanza ulizia mtu yoyote, ndio katika mashehe ukimwalika kwenye maulidi popote anakuja kwa nauli yake. Wengine huko sijui, wengine naweza kuambia si mafuta. Sheikh Kabeke mwalike maulidi, iwe Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe si mkoa gani, mwalike maulidi. Wewe kikubwa ni mwaliko tu. Habari ya kwamba atafikaje anajua mwenyewe. Na wako wote mashehe wote Mwanza wanajua. Hakuna shehe ambaye anahudhuria maulidi nyingi kama Sheikh Kabeke. Alafu Sheikh Kabeke unasema mwisho hapo unasema tena ameua maulidi. Kaua vipi maulidi? Sheikh Kabeke ndo kaanza kutoa maagizo maulidi zisome kwa wingi, kila kata isome maulidi Sheikh Kabeke. Kila msikiti isome maulidi. Na zinasomwa kila siku. Mwanza ndo mkoa ambao maulidi zinaanza Rabiul Awwal zinaisha Ramadhani. Wengine mpaka Ramadhani huko zikisha maulidi zinaendelea. Ni Mwanza. Mwanza pekee. Kisha unasema kaua maulidi. Maulidi kila siku hufanyika. Subhanallah. Kwa hivyo kimsingi Sheikh Kabeke ndo muhuisha maulidi. Na yeye ndo akija kwenye maulidi, maulidi hiyo inaweza ikaenda kuanzia mpaka alfajiri peke yake. Wengine wote wanataka maulidi kienda pengine ishike saa 6 ifike mwisho, anataka ifike saa ngapi hivi. Sheikh Kabeke hata maulidi ikiwa inakesha asubuhi alfajiri, yuko radhi akae na asikilize na kila kitu kiendelee. Sheikh Kabeke. Kisha sema kaua maulidi. Subhanallah. Haya, Sheikh Kabeke hakuna taasisi aliyowahi kuiongoza inaitwa JUAKITA. Kwa sababu JUAKITA ni jumuiya iko ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa hiyo Sheikh Kabeke ana taasisi yake isajili inaitwa JUAKITA, na wote wawili nasikia mnapotezana, mnapokezana, huyu JUAKITA, huyu JUAKITA.
Wewe Kabeke ulikuwa mwalimu wa madrasa, tena ulikuwa unafundisha madrasa, ukifundisha kina mama hapo Mwanza Na taasisi yako ya JUAKITA.
Na taasisi yake JUAKITA.
Yaani hata hamjui taasisi aliyokuwepo Sheikh Kabeke ni ipi, hamjui. Ni ile yaani hiyo inaonyesha namna gani mlivyoshikiwa akili kwamba kuna mtu tu kwa kana wa remote sema jua nani jua unakurupuka.
Na taasisi yake JUAKITA.
Na taasisi yako ya JUAKITA.
Na taasisi yake JUAKITA.
Na taasisi yako ya JUAKITA.
Na taasisi yake JUAKITA.
Na taasisi yako ya JUAKITA.
Sasa Sheikh Kabeke hajawahi kuongoza hapa kabla ya kuwa BAKWATA taasisi inayoitwa JUAKITA, hajawahi kuongoza taasisi hiyo. Eti wakina mama yake alikuwa anawafundisha JUAKITA, hajawahi kuongoza taasisi hiyo. JUAKITA hajawahi. Hajawahi. Sasa huko hata sitaki kuzungumza kwa sababu mengine nimezungumza hata yanatia aibu, mnazungumza vitu hata mvijui. Oh, Sheikh Kabeke amemtoa si shehe gani wa wilaya kamweka Sheikh Hassan.
Akatoa mashehe, akamweka kibaraka wake Ramadhani Salum, akamweka kule wilaya ya Ukerewe. Akatoa mashehe karibuni watatu wilaya ya Ukerewe, akamfitinisha huyo shehe. Wilaya nyingine akaenda akamweka Hassan. Unaona maana? Wilaya nyingine akaenda akamweka kibaraka wake. Kwa karibuni wilaya tatu ameweka vibaraka wake.
Hakuna wilaya yoyote ya Mwanza kuna shehe wake wa wilaya anaitwa Sheikh Hassan, hamna. Oh, Sheikh Kabeke kamtoa sijui nani kamweka Sheikh Ramadhani.
Akatoa mashehe akamweka kibaraka wake Ramadhani Salum, akamweka kule wilaya ya Ukerewe. Akatoa mashehe karibuni watatu wilaya ya Ukerewe, akamfitinisha huyo shehe. Wilaya nyingine akaenda akamweka Hassan.
Hakuna shekhe yoyote wa wilaya katika mkoa wa Mwanza anaitwa Sheikh Ramadhani, hayupo. Oh, si kuna shehe gani si kamweka, hakuna. Maneno ya urongo tu, hakuna. Niletee leo, niletee kwamba shehe fulani wilaya fulani kuna shehe anaitwa Ramadhani kawekwa kibaraka wa Kabeke, niletee. Tutajie tu kwamba shehe fulani kawekwa na Sheikh Kabeke anaitwa Ramadhani. Shehe fulani kawekwa na Sheikh Kabeke aitwa Sheikh Hasani, kawekwa wilaya fulani. Semeni, acheni urongo urongo. Akili za kushikiwa tumeambiwa kwamba taja Sheikh Hasani, taja Sheikh nani. Tuwazimanye na akili zenu timamu.
Akatoa mashehe akamweka kibaraka wake Ramadhani Salum, akamweka kule wilaya ya Ukerewe. Akatoa mashehe karibuni watatu wilaya ya Ukerewe, akamfitinisha huyo shehe. Wilaya nyingine akaenda akamweka Hassan. Unaona maana wilaya nyingine akaenda akamweka kibaraka wake. Kwa karibuni wilaya tatu ameweka vibaraka wake.
Mnakaa kusema sema urongo, hata mnazungumza vitu msivyovijua kabisa. Sasa hilo ningependa nimalizie kwa kusema hivyo. Mwisho. Mwisho, kabla ya mwisho kabisa. Jibuni Sheikh, jibuni hoja za Sheikh Hassan. Nataka mjibu hizo hoja. Na mimi nawasubiria. Sasa Sheikh Kabeke wala Sheikh mkubwa yule anasumbuke na watu kama nyinyi ambao ni level yetu. Tena mimi nikasema wewe nani Mwaipopo na huyo Sharifu Mashetani, Sharifu, nisameshe, Sharifu Majini, Sharifu Majini. Naweza nikasema nyie hata mimi hamnitoshi, hamnitoshi, wallahi hamnitoshi. Nimemsikia hata yule huyu Sharifu Majini mwanzo wa shukrani yake asema Sheikh Abubakar ibn Zubairi rahimahullah wa raahu. Sikiza tafsiri yake sasa. Rahimahullah wa raahu, Mungu ampe rehema nyingi na amtie nguvu. Wa raahu ndo kumtia nguvu, hujui kamwe hata kutafsiri maneno, hujui.
Wakati sisi tunampigania Fadhilatu Shekhe Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania Abubakari Zuberi rahimallahu alayhi wa raahu, Mwenyezi Mungu ampe rehema zote na ampe nguvu.
Waraahu ndo kumtia nguvu, hujui kamwe hata kutafsiri maneno, hujui.
Rahimallahu alayhi wa raahu, Mwenyezi Mungu ampe rehema zote na ampe nguvu.
hujui. Hujui.
Rahimallahu alayhi wa raahu, Mwenyezi Mungu ampe rehema zote na ampe nguvu.
hujui. Waraahu ndo kumtia nguvu, hujui kamwe hata kutafsiri maneno, hujui. Sasa wewe na kupambana na mtu kama hata mimi, wala hata kupambana na mimi wewe, unaweza nikuletea wanafunzi vyangu tu vikasimama hapa vikawa na, ila nimetokea kwa sababu nimetaka nifungue mlango. Sasa mimi nataka mrudi kwenye hoja. Sheikh Hassan Kabeke hoja yake ni kwamba mlichokifanya sio sawa. Mmewatukana viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa ngazi ya taifa. Mmewazulia kwamba wamekula rushwa. Wale mashehe ni sawa na baba zenu, wale mashehe ni sawa na wakubwa zenu, wale mashehe ni sawa ni wanawazuoni, walimu wenu. Mmesimama kwenye jukwaa na kuanza kuwasema wamekula rushwa, hawafai. Sheikh Kabeke kawapeni hoja kutoka kwenye katiba, njooni mvunje zile hoja kwa mujibu wa katiba. Simameni mseme Sheikh Kabeke ni muongo kwa sababu hatujatukana. Simameni mseme ni urongo kwa sababu hatujavunja heshima. Simameni mseme hivyo. Sio kwa sababu mmeguswa kwenye maisha hapa, mlivyoambiwa kuja Mwanza kusimama kwenye misikiti ya baraza, mmeziwiliwa kwenye sehemu ya maisha, ndio mmekuja juu.
Kabeke, umetamka kutufungia mimi na Mwaipopo kwamba hatutoweza kuzungumza katika misikiti ya BAKWATA.
Sisi kwa mkoa wa Mwanza tumepiga marufuku kwamba ndani ya misikiti ya BAKWATA katika mkoa wa Mwanza ndugu zetu hawa wawili wasipewe nafasi ya aina yoyote kutoa hutuba, kutoa mihadhara au kufanya jambo lolote.
Yaani kule kwenye hoja mmetulia, mmeguswa vizuri, mmeelekezwa, mmetulia. Huku kwenye maisha sasa, kwa sababu si ndio maisha yenu haya, wasiojua nani? Acheni urongo. Hivi wewe Sharifu Majini ukisema uache hiyo kazi, wewe mjini utakuwa na jina hapo? Wewe Mwaipopo kila ufanya hapo muhadhara mwisho wake jamani, sasa spika zimeharibika, tunataka michango, spika tunataka. Kila ukienda mahala spika mbovu, tunataka kwenda wapi?
Sheikh Kabeke hana hayo. Hana hayo Sheikh Kabeke kabisa, hana. Sasa tunajua mmepoguswa kwenye maisha ndio masikio kuja juu. Unatuzuia kama nani? Alafu kisha mnamzulia wala hajawazuia kuja Mwanza. Hebu rudieni yale maneno yake pale mkimsikia anasema kama mataasisi nyingine yote fikeni. Kuna msikiti yote taasisi nyingine yote fikeni. Kuna maana msikiti mwingine wote fikeni. Lakini misikiti inayotawaliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA marufuku.
Kuonekana, wanaweza kutembea, wanaweza kwenda kama wana taasisi zao, wanaweza kuzitumia wao wenyewe, ni Watanzania, wana haki hiyo, wanaweza. Lakini misikiti inayosimamiwa na baraza, misikiti inayoongozwa na baraza, taasisi zilizoko chini ya baraza ndani ya mkoa wa Mwanza, BAKWATA mkoa wa Mwanza inapiga marufuku juu ya wahadhiri hawa wawili kwa maneno machafu na lugha chafu, kwa sababu kwa hakika ukishambulia baraza la ulama automatic umemshambulia mufti na shekhe mkuu wa Tanzania.
Wasema eti yeye anakataa mtu kufanya ibada, hajakukatalia shekhe, njoo hapa, enda mema nikafanye ibada, ruhusa. Hayo wataka kufanya ibada, nenda kasimame masjidi baadhi pale katoe mawaidha mpaka povu zikutoke, ruhusa. Lakini kwenye misikiti ambayo viongozi wake mnawatukana na mje kusimama kwenye misikiti inayosimamiwa na wao, haiwezekani. Kama alivyosema kule, anasema Imam Shafi, manustughdhiba falam yaghdhab fa huwa alhimaru. Kwa sababu misikiti iko misikiti na ni mfano wa mali ya baraza kuu, na mali ziko sasa sampuli mbili. Kuna wasema kwenye mali za baraza kuna mali zenye kuhamishika na mali zisizohamishika. Misikiti ni katika mali zisizohamishika. Misikiti automatic kwa mujibu wa katiba iko chini ya bodi ya wadhamini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Bodi ya wadhamini inaendeshwa na kusimamiwa na Baraza la Ulama Taifa. Misikiti ni sehemu ya mali yao. Kisha sasa umewatukana wale viongozi na kujifanya mnampenda mufti eti oh, sisi mufti tunamheshimu, tunampenda. Sawa, wajumbe wake. Jamani, mufti anawakubali, kawaamini, kawateua, mnawapaka matope kisha mnamheshimu mufti. Subhanallah. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa misikiti inayosimamiwa na hao viongozi, hamwezi tukawapa nafasi kwamba njoo usimame tena uya useme tena shoa mkoa hafai. Haiwezekani. Sasa mwisho si ulikuwa unapiga vitisho kwamba na tutakwenda, njooni. Tena muulizie, mimi niulizie nani? Mimi naitwa Mansuri Hussein Shaabani. Naishi sehemu moja inaitwa Nyegezi. Afu ni shehe wa kata ya Nyegezi. Sasa ukitaka kujua naomba tu mkija Tanzania kata ya Nyegezi. Afu mtafute msikiti wa BAKWATA. Sisemi nitawafanya nini, ila nyinyi mna viburi.
Mimi nitafanya mkutano Mwanza na hautonizuia. Hilo nakueleza, hautonizuia na wala ubavu wa kunizuia huna.
Tena Shabani tunaenda.
Na kama unataka ujaribu hilo, mimi nitakuja ili nifanye mkutano alafu nione wewe kama utanizuia.
Shabani tunaenda.
Njooni.
Mimi nitakuja.
Njooni.
Mimi nitakuja.
Nyinyi mna viburi? Sasa njooni. Afu mtafute namna msimame kwenye misikiti ya BAKWATA. Yani kwa kuwa kama mtosimama kumuomba radhi katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, kama hamtosimama kuomba radhi kwa Sheikh Muhyiddin Mkoyogoli, hamtosimama kuomba radhi, na kama hamtoomba radhi kwa Sheikh Masudi Jongo, hamtosimama kuomba radhi, na mwisho tuone radhi kwa Sheikh wetu na kipenzi chetu kiongozi wetu Sheikh Hassan Musa Kabeke. Hatujaona haya. Njooni kwenye misikiti ya baraza Mwanza. Ila mkija Mwanza tu msikiti mwingine wote, uwanja wote nendeni. Na serikali ikachukua vibali. Sheikh mkuu hajakataza. Rudieni kwenye maneno yake muangalie pale. Hajawakatazeni kuja Mwanza, hajawakatazeni kuingia kwenye misikiti isiyokuwa ya baraza. Nendeni. Kwa mwisho kimsingi ni kuwaombeni rudieni kwenye kujibu hoja zilizowekwa na Sheikh Hassan Kabeke. Mkiama nyinyi waungwana kweli. Acheni hizi jaziba mlizonazo za matusi ambayo hayana kichwa wala miguu. Mmezungumza hamna hata kimoja mlichokipatia cha msingi cha maana, hata hichi. Yote ni maneno tu yale hasira mlizonazo, chuki nazo mlizo, na kuna mpuuzi gani sio kaja kawaambieni eti Sheikh Kabeke anapingwa. Sasa hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mmoja, ndo mwenye power. Pia hapo kuna wapagani hawamkubali. Mungu huyo Allah. Mungu Allah. Sasa unataka kushangaa kumkuta Sheikh Sungusungu anagombana na Sheikh Kabeke. Eti kwa nini unagombana na Sheikh Sungusungu? Wewe Mwaipopo si kama miezi mingapi imepita si uliwahi kugombana na nani Dr. Suleimani, muhadhiri mwenzako, shekhe mkubwa, daktari yule, anakushinda wewe elimu, anakushinda kila kitu, anakushinda. Si umepata kupambana naye wewe? Sasa unashangaa nini? Mambo duniani yapo tu. Huyu mwenzako Mwaipopo tutaja acha papuzana na watu chungu mbovu. Sasa ndio unashangaa ni watu kupabuzana. Eti watu wamkubali. Hakuna anayependwa na wote wala kubaliwa na wote. Hayupo huyo. Mungu mwenyewe Allah hakubaliwi na wote. Wako wanampinga mpaka leo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ametumulizwa kwa utume wako walikuwa wanapinga mpaka watu wa ndani wanasema wewe sio wa mtume wala. Sasa unashangaa kumpata mtu ukaja kwa Dar es Salaam anakuambia Sheikh Kabeke mimi simpendi. Afu unachukua maneno yako unasema kwa ni sheria. Hapana, rudini mjibu hoja za Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na kiongozi wetu kipenzi cha watu, mjibu mseme kwamba hizi hoja alizotuambia sisi hazina mashiko. Acheni kuzuazua, tumekataliwa kwenda, hamjakataliwa kuja Mwanza. Tumekataliwa kuswali, hamjakataliwa kuswali. Tumekataliwa kutoa mawaidha, hamjakataliwa kutoa mawaidha, isipokuwa mmeziwiliwa kuingia kwenye misikiti ya baraza iliyo chini ya Baraza la Ulama Taifa, ambao nyie mmewakashifu na kuwatukana na kuwadhalilisha na kuwazulia viongozi hao mpaka mtakapoomba radhi. Kwa kufikia hapo niseme kwa majina ninaitwa Mansur Hussein Shaabani. Professional yangu ni mwalimu, ndio maana nimekuja kuwafundisha ndugu zangu leo na kuwakumbusha. Lakini kwa sasa niko Nyegezi na mimi pia siishi kwa sadaka kama wanavyoishi ndugu zangu kwa kutangaza dua. Mimi siko huko kabisa. Na ukitaka kunitafuta zaidi nitafute, uniulizie, utanipata. Na kikubwa nakusieni na kuhusia nafsi yangu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuyafanye haya kwa dhati ya moyo, tuamini kwamba tunayokifanya tukitamka, Mwenyezi Mungu anasema ma yalfadhu min ladai ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tuyatamkayo tuyafanyayo, hapa tuna malaika wenye kuyadhibiti tunayafanya na kuyatamka. Tusitumie nafsi zetu kufanya mambo, bali tutumie akili na busara Allah Subhanahu alitujalia kuweza kutengeneza katika dini yetu na sio kuharibu na kuwapa watu kashikashi na kuleta migogoro isiyokuwa na kichwa wala miguu. Sheikh Kabeke alikuwa na haki ya kumtetea Mufti kwa Muhammad Isa, na sio kwamba ni kimbelembele. Ni kila mtu ana Mtume salama anasema man raa minkum munkara falyughayyiru biyadi. Atakiona mahala popote pamefanyika kosa, ana haki ya kuuziwia kwa mkono wake, kwa nguvu zake. Fa illam yastati, akishindwa, fa bilisani, aseme. Fa illam yastati fa biqalbi, alichukie. Wa dhalika adhafu liman, na ila kuchukia ni udhaifu wa imani. Na ndio maana na nyie pia mmekuja kujibu hayo, si kwamba aliwakutanyie, ni mapenzi yenu kwa mtu tu mkaamua kuja kusema. Sasa yeye Kabeke kumtetea Mufti kwa Muhammad Isa kosa, eti kimbelembele. Nyie kimbelembele cha nani? Yeye Sheikh kuja kuwatetea Baraza la Ulama kimbelembele. Nyie kimbelembele wa nani mpaka mnakuja kujibia hayo? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah bihamdi, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.